Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. If you are new here, kindly subscribe and ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Octopizzo is not a happy man. The reason I'm saying this is that Octopizzo has come out to say that hatutaki hii story ya kusema unlock the country when we are continuing to bury our loved ones. Na hii story imetokana pia na vile wasanii walijitokeza, especially KHALIGRAPH JONES akisema kwamba we want our country unlocked, tunataka hii nchi ifunguliwe, watu warudi kazi zao, watu waendelee na biashara zao. But then Octopizzo amekuja akasema hapana, you can't say that. Huwezi sema unlock the country when people are dying. Of course si Khaligraph peke yake, pia kuna wasanii wengine pia wamekuwa wakijitokeza wakisema kwamba we want our country unlocked. Wakaongea sana wakisema hapana, we can't live like this, so we want our country unlocked. Lakini sasa hapana, KHALIGRAPH JONES amejipata pabaya. Octopizzo, the Kibich guy, is not happy. Ameamua, wacha nikwambie tu kweli, Khaligraph hakuna kitu unaniambia. And talking about that, Octopizzo amesema alikuwa Lang'ata na akapata watu wa Lang'ata Cemetery wamemwambia tu kweli, hatujaizika watu kama hao vile wamezika watu hii time ya COVID.
Nyi wenyewe ndo mnapiga nduru unlock the country na wasee wana die. Huku Kibich pekee mtaani sasa tumezika mashoshka 50. Alafu unasikia msee bado anapiga nduru ati nini funguliwa na wasee wana die. Wewe utarudisha ase? Country ikifunguliwa wasee wengine wadai utawarudisha? Pereka hiyo perenyonyo huko. Leo nilikuwa Lang'ata. Hadi huyo msee wa Lang'ata ananishow even in the last 10 years hakuna day wameibari hata waseso. Anasema sahi kwa wiki wanabury 100 people mazee.
Then kuongezea akaongea story ya Luku. So as we speak, KHALIGRAPH JONES ametoa wimbo mpya unajulikana kama Luku. Na Octopizzo amesema hapana, no, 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 no. Hauwezi kuja hapa kutuambia Luku, Luku, Luku when you were saying unlock the country. It doesn't add up. So which means of course Octopizzo is trying to trash KHALIGRAPH JONES, kumwonyesha yeye sio kitu.
Hata nikusaidie kawe ni msanii mblana. First you meet the wrong person. Msana, cause hakuna venye unaweza toka from kushout unlock the country to luku ni safi. Luku gani? Unavaa kasuku unasema luku ni safi. Luku gani msee? Hakuna hii country yote msee anapiga luku kuniliko.
Mazi, hii beef ni kali. Hii beef ni kali. So what do you guys think? Octopizzo ni hasira ako nayo, ni beef ako nayo na KHALIGRAPH JONES, ama anaongea ukweli? What do you guys think? Leave your comment down below.